Nyanyuka. Tena we. Tena usije ukanitilia neno lolote. Yaani wewe ndio unanivuruga.
Mambo.
Poa mpenzi wangu.
Mbona hujaja shule? Si unajua la saba tunafanya mtihani kesho kutwa, hujaja na mitihani unaona kabisa ilivyo migumu.
Mpenzi wako nikikueleza mambo hutaki kunielewa kabisa. Mimi siwezi kuja tena shule.
Kwa nini?
Kama unavyoona hali yangu. Juzi tu nitaka nishtukiwe na mwalimu pale. Kaniona nikiwa natapika, lakini nimwambia tunaumwa malaria.
Sasa wewe umekubalije kubeba mimba ndugu yangu wakati wewe ni mwanafunzi? Mbona mnaleteana majanga?
Kwa hiyo wewe hukujua masuala kama haya yatatokea.
Mimi najulia wapi wakati wewe mwenyewe ndio ulitakiwa ujiangalie mwenyewe. Sasa kesho kutwa mtihani, tunaingia la saba kesho, nani tunafanya mtihani wa la saba kesho kutwa, maana mpaka sasa nimepagawa hata cha kuongea.
Nimechoka. Sina nguvu. Sina nguvu kabisa na sidhani kama nitakuja kwenye mtihani. Nafanya kazi ya kusinzia tu humu ndani. Baba bado tu hajajua. Sasa nikijua itakuwaje? Mimi nitafanyaje?
Wewe bwana ulitakiwa tokea siku ya kwanza. Sasa wewe umeshaniletea majanga sasa utafukuzwa shule, wewe unakubali eti unabeba mimba.
Tujue tu cha kufanya. Ndio basi.
Cha kufanya kitu gani mimi mwanafunzi bwana, alafu unaniletea balaa mimi? Hiyo mimba ninapeleka wapi sasa?
Kwa hiyo unaikataa. Mimi nifanyaje sasa? Wote sisi ni wanafunzi, wote sisi tunasoma.
Baba.
Sasa mimi nifanyaje?
Wewe ulitakiwa uwe mjanja mjanja, hata ule malimao mimba hiyo itoke bwana. Sasa unafikiri mimi nafanyaje sasa huko shuleni? Mimi mwenyewe nataka nisome, nataka nije niwe rais.
Mimi
Sasa unakuja kuniambia sasa hivi wewe una mimba.
kwa
Mimi sina hela bwana.
sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Kwa sasa mimi mzigo unataka uniachie mwenyewe, si ndio?
Wewe katafuta elimu la mtaani.
Kwa hiyo mnakaa shule mnajadiliana kupeana mimba, sio kusoma. Wewe kiasi unakuuliza nani kakupa mimba na kupa mimba, unampiga piga chenga. Sasa leo nimempata kila yes. Kiwaini, yani anakuja mwenyewe hata haogopi. Yaani hata uogopi yani. Unampa mtoto mtu mimba, unamharibia masomo, hata uogopi yani.
Tulikuwa tunajadili somo la
Usiniambie basi kusema kujadili masomo. Nikajadili sayansi au
kuzaliana.
wewe kijana. Wewe kijana.
Sio kweli.
Kama maisha yako umeamua yawe ya kuvuta bangi, uache kusoma, unakuja uniharibia mwanangu. Wewe kijana, wewe. Sasa sikiza, yani hapa ni mguu kwa mguu mpaka shuleni kwenu. Mpaka shuleni kwenu.
Usifanye hivyo baba.
Nisifanye hivyo. Wewe kwa nini umefanya hivyo?
Hapana, tunafundishaga somo la sayansi tu, masuala ya wadudu kuzaliana.
Tena usiniambie kama hicho. Tena wewe.
Baba tusamehe baba.
Tena usije ukanitilia neno lolote. Yaani wewe ndio unanivuruga.
Sema tu ni masuala ya wadudu kuzaliana tumefundishwa.
Baba naomba tusamehe.
Yaani wewe miaka 30 na kuhusu. Unajua mwanangu anaambia masuala ya wadudu.
Mimi mwanafunzi baba, ni
Yaani nakwambia hapa ni mguu kwa mguu mpaka shule.
Baba tunaomba tupeleke shuleni.
Wanaambiaje wewe?
Tupeleke kwa mwalimu wa nidhamu pale.
Mwalimu wa nidhamu ndo anaelekeza haya mambo ya kuzaliana.
Hapana.
nitafukuzwa, tusamehe.
Twende kwa mwalimu wa nidhamu. Yaani mwalimu wa nidhamu ndo anafundisha ujinga huu. Ongoza, ongoza mbele.
Mwalimu wa nidhamu.
Tembea. Nyosha.
Mwalimu wa nidhamu.
Wewe. Sasa kuchelewesha. Tembea nakwambia. Chef. Fanya haraka. Unachelewesha. Shuka kwa mwalimu huyu mwenyewe.
Hapa ndo kwa mwalimu.
Shuka kwanza hapa nani. Ewe. Shenzi.
Vipi tena?
Wewe kaa hapa. Jinga wewe. Mwalimu. Habari za saizi kwanza.
Salama za usalama.
Sio unanipa ghadhabu sana.
Kuna nini? Mbona mmesombana sombana hivi?
Hivi masomo yenu nyewe mnafundishaje? Yaani hivi ile sayansi mnaokaa shuleni mnaifundisha ndio mnawaambia watoto wakafanya practical sasa. Wapeane sasa na mimba, si ndio?
Mimba?
Si mwanafunzi wako kampa mwanangu mimba. Anamharibia mwanangu masomo, mimi natoa hela kuja kumfundisha mtoto.
Kimaro kampa huyu mimba?
Hivi unanielewa nakwambia? Yaani unavyomuona huyu wiki ya pili hajaenda shule na mtafuta nani kampa mimba? Ndio nakikuta hichi
Kwa hiyo Kimaro kunichanganya mimi na mwanafunzi wangu?
nini?
Wewe kunichanganya mimi na mwanafunzi?
Mwalimu, mbona nichanganya mwalimu? Mwalimu wa nizamu. Mbona nichanganya?
Kwa hiyo wewe umpe mwanafunzi wangu mimba, unipe mimi mimba. Kweli? Umekuja pale shule kwa malengo yako, umeleta kwa ajili ya nia fulani.
Mwalimu, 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 mwalimu. Ngoja kwanza mwalimu. Kwa kweli unanichanganya, unanivuruga kichwa, yaani mimi hapa mimi unazidi kunichanganya. Yaani wewe na wewe mwalimu mtu mzima, ina maana kwamba wewe mwalimu mtu mzima ukaamua kabisa, yaani ukaamua kutembea na kaka katoto.
Wewe huyu sio mtoto, huyu ni mtu mzima kwa sababu tu hivi alivyo. Huyu yupo shule pale anafanya mwanafunzi, lakini yupo kwa ajili ya malengo yake.
Mwalimu wasemaje?
Mimi angekuwa mwanafunzi kama wanafunzi wengine singemkubalia. Huyu kaletwa pale kwa malengo.
Yaani kwanza hebu labda nifafanulie vizuri. Labda mwalimu mimi nashinda labda kuelewa. Huyu ni nani?
Huyu Kimaro leo hii anatuchanganya mimi na wanafunzi wangu.
Huyu. Kwa huyu hapa mkubwa. Yaani wewe mkubwa afu
Yaani anasema yeye mwanafunzi, yeye ana hela.